Hustle za Kitaa.
Bwana, hii ni kazi ambayo mara zote imekuwa kazi muhimu sana kwa wanaoifanya. Unajua kama huna kitu ndio unaweza ukapata ugumu wa kujua faida ya hiyo kitu. Kwa hiyo Waswahili wanasema ulichonacho ndio silaha yako, kama huna ujue silaha ya mwenzako. Bwana, hii ni SAT Media. Mimi ni Kione Hamis Mauruku. Kumbuka hii ni kipindi bora kabisa hiki hapa, kipindi cha Haso za Kitaa. Na kwenye Haso za Kitaa mara zote tunazungumza na wajasiriamali mbalimbali ambao kwetu sisi huwa tunasema tunawapa crown ile ya kifalme kwa sababu wanafanya kazi halali za kutafuta kipato ya kuendesha maisha yao na kutafuta ule ugali ama kwa kutafuta mkate, si ndio bwana? Na katika Haso za Kitaa huwa tunazungumza na hao wadau mbalimbali ama hao wajasiriamali, na leo tumepata bahati ya kuzungumza na brother Dennis Nchimbi. Ukisikia jina la Nchimbi, watu wa Yanga msinichukie bwana, kulikuwa na striker wenu bwana, striker force anaitwa Ditram Nchimbi. Wewe si ndio watu wa kule?
Ndio, ndio.
Bwana, mambo vipi kaka Dennis?
Safi kabisa, mambo ni aje?
Bwana poa.
Ndio, ndio.
Wakati tunazungumza kabla ya kuanza kuruka hewani, umeniambia una uzoefu wa hii kazi zaidi ya miaka 15.
Mhm. Ndio, ndio.
Hii kazi ya welding, naita welding Pengine kwa mtu asiyefahamu hii kazi, ugumu wake kwanza unaanzia wapi?
Welding. Mm.
Tuanze na ugumu.
Nafikiri kwa ugumu wake hii kazi bwana, kwa mtu asiyejua, sababu mara nyingi wengi sana macho. Waga wanapata na usumbufu wa macho kidogo, kwa sababu mwanga ni mkali sana.
Okay. Okay.
Ndio maana hata sisi wakati mwingine tunaweza kujikinga kidogo na miwani kama hii hapa.
Okay. Yaani ni mawani maalum au mawani mradi mawani?
Hii sio miwani maalum, hii ni miwani tu ya kawaida, lakini kuna miwani zake maalum.
Okay, zile wanaweka hivi nini?
Ili uweze kujikinga.
Hapa nyinyi huwa unatumia?
Waga zinatumika, ila mara nyingi sana hatuzitumii sana kwa sababu tu ndo hivyo tena. Yaani tunaipenda sana hizi hapa kwa sababu hizi zinakuwa kidogo
Okay, au ya kuflexible kidogo, ni nyepesi.
sawa sawa sawa.
Bwana ni kaka Dennis Nchimbi, na kwenye ugumu ndio huo umetueleza. Vipi faida yake?
Nafikiri hii kazi bwana, nafikiri ni faida ipo, faida ipo ukiwa mwaminifu kidogo, lakini ukiwa sio mwaminifu hii kazi kidogo inakuwa ni ngumu kwako.
Okay.
Kwa sababu ugumu wake yani kwa sababu utakuta manake unaongea na mteja sawa, mnakubaliana fresh, unapewa advance ili uweze kuanza kazi.
Ugumu wake nini sasa hapo kwenye kupata faida, ugumu nini?
Unapofanya ile kazi inafika stage fulani, kazi unaifanya unaiweka pembeni, kama kuna chance kidogo kimebaki, kile chote unaingiza kapuni. Manake tunaongelea swala la kutokuwa na uaminifu, yani manake unakura. Mteja anakuja, sawa, anafuata kazi yake, manake anakuta hamna kitu kinachoendelea chochote kile. Unaona? Kwa hiyo pale tayari ushaingiza ugumu fulani katika kazi yako.
Kwa ugumu manake sisi wengine tunaweza tukategemea kwamba tunapata faida, kumbe ndani yake tunaweza ugumu wenu nyinyi ni changamoto.
Ni changamoto, sawa sawa, sawa sawa, ni changamoto kwa sababu ukiwa na mwaminifu nafikiri kwamba huwezi kupata na changamoto yoyote ile.
Okay. Okay.
Aha, huwezi kupata changamoto yoyote ile. Nafikiri una focus vizuri tu, hamna shida yoyote ile.
Miaka 15 kwenye kazi hii. Dennis Nchimbi akitembea hivi, akisema na wadau, akisema na washikaji, akipiga story, nini anajivunia katika miaka 15 ya kazi ya welding?
Kujivunia kwake kama hivyo. Ukiangalia mimi katika miaka hii 15, sawa, nimeanzia sio hapa, nimeanzia Songea,
Nyumbani kunyumbi bombi huko.
nyumba Ibombe huko. Kwa hiyo nimekuja hapa wakati huo kwa sababu manake nilikuwa mgeni mgeni, lakini najivunia naishi hapa katika hili jiji ukiangalia, kwa sababu sio mzao hapa wa Songea, unaona, lakini najivunia niko hapa da kwa ajili ya kazi hii.
Okay.
Aha, kwa hiyo nakula, naishi, nalala, nasomesha watoto kwa ajili ya kazi kama hii.
Mwambie mtazamaji anayekutazama kupitia SAT Media, yule kijana ambaye hataki kujishughulisha, analaumu tu kila kitu, analaumu. Unajua hata picha akiona anaweza kalaumu.
Ni kweli.
Hebu mwambie huyo kijana ambaye hataki kujishughulisha.
Nafikiri kwamba mimi nataka nimwambie katika mtazamaji anayetazama kwa sasa, maisha ya sasa inahitajika maanake kujishughulisha. Usipojishughulisha maanake utaona katika hali ya maisha kama kuna ugumu fulani, kumbe kwa ajili ya nini? Kutokujishughulisha. Lakini ukijishughulisha nafikiri maisha yanakuwa mazuri tu kama kawaida.
Bana, hayo ni maneno ya kaka yetu Dennis Nchimbi, na kwenye Haso za Kitaa, hiyo ndio dhamira kubwa au dhamira kuu ya kipindi hiki, kuonyesha watu zile hustling. So, kuna maneno yetu mtaani kule hustling, hustling. Sasa unajichakalika vipi? Unatafuta vipi maisha? Unakuwa na dili yako vipi? Umemwona kaka Dennis Nchimbi, muombe bwana, mimi naomba nijifunze, au kama kuna utaratibu wa kulipia kidogo, tafuta mtu akusaidie kidogo upate ujuzi.
Ndio.
Huu ni ujuzi ambao mara nyingi wanasema ujuzi unaishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe sio unahangaika hangaika unapiga kelele. Cha msingi kwenye Haso za Kitaa, jukumu letu ni moja tu, kukuletea taarifa nzuri, kukuonyesha wadau wa wajasiriamali kwa ajili ya kujifunza sisi wengine, si ndio bwana kaka Dennis? Kwa hiyo bwana, tunamaliza hivyo na kakangu Dennis kwa muda mfupi huu wa kutazama kipindi cha Haso za Kitaa kupitia kipindi chako bora hiki cha Haso za Kitaa ya SAT Media.
Ndio.
Tufuate TikTok, tufuate X, tufuate Facebook, tufuate Instagram, na jina ni moja tu, jina ni SAT Media. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku, tukisema ting tapa ting, kitu baada kitu. Waya say, nyuma kamera yupo director Mu. Bye bye.